Tena wanafunzi pamoja na walimu na wazazi wenzangu, mimi niko hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya kuweza kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni kamishna wa idara ya michezo, Wizara ya Michezo Vijana. Yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutufungulia shughuli hii. Ili tuweze kumkaribisha, basi tumkaribishe kwa makofi mengi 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 sana. Karibu sana kamishna.
Michezo oye! Brilliant Academy safi! Walimu safi! Wanafunzi mambo vipi? Bado mambo vipi wanafunzi? Asante sana Dr. Rukaiya, uongozi wa skuli ya Brilliant Academy, walimu wa skuli hii, viongozi mbalimbali, wafanyakazi wa skuli, wanafunzi wetu wapendwa, wazazi wa watoto wanaosoma katika skuli hii, wageni waalikwa, waandishi wa habari, asalamu alaykum. Kwanza kabisa tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima kufika leo tukiwa na afya na tayari kwa ajili ya kufanya zoezi letu ambalo limetuleta. Mimi kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa skuli ya Academy kwa kunialika rasmi katika uwanja huu wa Mao Zedong ambao ndio makao makuu yangu. Kwa hiyo hapa karibuni sana, jioneni mko nyumbani. Mimi yangu iko pale mnapoona nyuma pale, wakati wote mnaweza mkafika. Kwa hiyo karibuni sana, muenjoy mashindano yenu kama mlivyoyapanga. Mimi niseme tu kwamba baada ya shukrani, niwatakie michezo mema. Najua mna mashindano mazuri, watu wamejipanga vizuri, mko tayari, wamevalia michezo. Kwa naamini leo mshindi atapatikana tu hapa. Kwa hiyo mimi nisipoteze mwingi, naomba sasa uongozi wa skuli tuendelee na ratiba ili mambo yaende. Lakini niseme tu, sisi kwenye michezo tunaamini kwamba michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni udugu, ni urafiki. Michezo ni urafiki. Kwa hiyo tucheze michezo yetu kwa upenzi mkubwa kabisa. Kushinda, kushindwa, kutoka draw ndio matokeo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tucheze vizuri, tusiumizane. Kuna mjumbe wetu kwenye mchezo tunasema fair play. Cheza vizuri, usimuumize mwenzio, kufurahi nyote. Ukifunga umeshinda, ukishinda umeshinda. Baada ya hayo unafahamu sana kwamba mazoezi na kuna mtaalamu mmoja, mwanafalsafa mmoja anasema mwili wenye afya hupelekea akili yenye afya. Healthy mind is always in a healthy body. Kwa hiyo unapofanya michezo, unapofanya mazoezi, basi ujue unatengeneza afya yako ya mwili na pamoja na akili. Baada ya hayo, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hao mnaoona wamevaa t-shirt rangi ya green, mwaka huu wamekuwa ni gold, na wale waliovaa uchumi wa blue, mboga ya majani au samaki.
Madam Agnes.
Yes.
Nahisi kuna tofauti mwaka huu.
Ndio. Tena sana mkubwa kabisa.
Na hii ndio Brilliant. Kila siku tunakuja na vitu vipya.
Sana.
Brilliant, leo tupo katika viwanja vya Mao Zedong. Tuko na jambo letu.
Ndio.
Wakati tunazindua mashindano ya leo, tutakuwa na penalty na goalkeeper atakuwa Mr.
Acha wewe.
Ahmed Kimanga, au sasa hivi kajipa jina anajiita Chimurenga.
Ndio.
Kwa hiyo Mr. Ahmed, popote ulipo utatumia goli la kusini, na kwa kweli kasha kuwepo na yuko na kocha wake pale Mgunda Mwembamba anamwelewa.
Alafu Mr. Hamisi Mare, walimu wamesema hawakubali. Wacha wewe. Kimanga.